Kitunzi, kwa nini mnachelewesha kazi iliyowaleta?
Anayechelewesha kazi ni Kivumbi na sio mimi.
Kwa nini Kivumbi?
Kivumbi yupo karibu sana na Siwa na ameacha majukumu aliyomleta, anafanya majukumu kwenye himaya ambayo hayamuhusu kabisa.
Sawa, nitaonana naye.
Kimungu, huyu ndo mnengenekaji huyu, anaitwa Dizonga.
Kijana, unajiona nani wewe kiasi cha kwamba unaingilia mipango yangu? Umekwamisha mipango yangu yote miwili. Sasa inabidi nikuondoe katika hii himaya.
Acha ngonjera, manyue.
Acha! Unaweza ukaenda. Kimungu, unataka kufanya nini? Nimekupa nguvu za kumkamatia Siwa tu na si kuzua na himaya nyingine.
Binti, yule kijana ndiye alikwamisha mipango yetu. Inaonyesha kuwa ana nguvu yule, na ndio maana nitaka nimfanye kitu kibaya hapa.
Sawa, lakini ni mwanahimaya tu wa kawaida, hana nguvu zozote zile.
Wewe umejuaje? Wakati mipango yetu miwili yote yeye ndo kaharibu. Sawa, lakini umeingilia mpango. Sijapenda. Tuondoke.
Vipi? Mbona ghafla kwenye himaya hii? Kwenye himaya yetu kuna tatizo gani?
Kivumbi, kwani unachelewesha kazi?
Mimi sicheleweshi kazi. Ila hii kazi inahitaji umahiri mkubwa sana na akili nyingi. La sivyo tutamkosa binti Siwa.
Mpaka sasa mpo nje ya muda na hii kazi inahitajika ifanyike kwa haraka sana. Umenielewa?
Nimekuelewa. Usijali kuhusu hilo. Nitafanikisha haraka iwezekanavyo.
Kitunzi, nina sababu nyingi sana za kukupenda, maana umekuwa msaada sana kwangu.
Usijali Dizonga, huu wote ni upendo wangu kwako, ndio maana nafanya haya yote.
Maana kama usingetokea pale, Kimungu na kijakazi wake wangenitoa uhai.
Usijali, kuanzia sasa hata kufanya chochote kile, kwa sababu mimi nipo kwa ajili yako.
Kweli Kitunzi, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Umetuita, tumeitikia wito wako, tunakusikiliza.
Nimewaita hapa kwa jambo moja tu. Nataka muondoe tofauti zenu na mfanye kazi ilowaleta kwa haraka sana.
Mimi siwezi kufanya kazi na Kivumbi.
Kitunzi, ninachosema na maanisha, la sivyo nikirudi tena na kuja kuwavua nguvu zenu wote.
Sawa, tumekuelewa.
Kimungu. Kwenye pita pita zangu leo nimshuhudia Kitunzi kwa macho yangu mawili akiwa kwenye mahusiano na kijana mmoja wa himaya ya Mbwigu.
Umeshaanza mambo yako Mwakalinga. Unataka kumsingizia binti wa watu bure. Huyo mwanaimani nani?
Anaitwa Dizonga. Nimeona kabisa akiwa kwenye hali ya mahusiano kabisa ya mapenzi.
Kuhusu binti niachie mimi. Ila huyu Dizonga nisipompanda kama mlima, basi nitampanda kama punda. La sivyo nitambandua kama gogo. Ama unasemaje Chite?
Ndio Kimungu.
Chite, ulikuwa tu unamanyuka manyu na huyo Dizonga. Ah, leo kikwapi? Kaja binti mgeni, Dizonga na manyua tu manyu, wewe upo upo tu. Mbicho kamboga, mjalana wewe.
Mwakalinga, naomba uniache. Sijisikii kuongea na wewe leo.
Chite, Mwakalinga, hii kazi umefikisha hapa kwangu kwenye mikono salama. Kesho tunakwenda kuifanya hii kazi. Kwenda kummanyua Dizonga. Hiko ndio kituo kinachofuata. Tumeelewana? Hatuna muda wa kupoteza. Aishi mpaka ishe. Tunaweza tukaondoka.
Amani kwako mwanambwigu.
Na kwako pia.
Siwa, ni kipindi kirefu sasa tujaonana mimi na wewe. Kumbe bado upo ndani ya himaya yetu.
Kwege, mimi bado nipo ndani ya himaya ya Mbwigu.
Hujue nakuonea huruma sana. Kwa nini usirudi kwenye himaya yenu? Maana Kimungu amechishama kukutafuta kila kona.
Usijali Kwege, nitaondoka muda ukifika. Ila kwa sasa bado nipo sana.
Lakini kuwa makini kwa hilo.
Usijali, nitakuwa makini.
Amani iwe kwako mwanambwigu.
Na kwako pia. Dizonga, Unachokifanya unaona ni sahihi kwako?
Kwani vipi Chite?
Ina maana hujui ulichokifanya.
Nyosha maelezo. Acha kunipitisha kwenye mafumbo.
Dizonga, uliniambia nibadilike, lakini leo malipo yangu umeamua kutembea na Kitunzi. Nimekukosea nini?
Chite, acha kunifurahisha. Hivi ukijiangalia wewe na Kitunzi mnaendana kweli? Kitunzi ni mwanamke mrembo. Lazima niwe naye. Mimi nawe hatuendani.
Kwa hiyo hayo ndo malipo yangu kwako.
Chite, unajisumbua tu. Kwangu huwezi kuambulia chochote. Kwa sababu wewe sio aina mwanamke ambaye mimi namuhitaji. Sijui umenielewa?
Bagi, katika uchunguzi niliofanya kuhusu mlinzi Kisarawe nimepata majibu sasa.
Umepata majibu gani Kitego?
Nilimbana Kisarawe kwa kumuuliza maswali na amenipa majibu nusu, ila kwa majibu hayo yanatosha kwa umbea wetu.
Mbona kama unanipa utamu afu nakatakata?
Kisarawe aliniambia kuwa mke wake kaondoka himaya kwao kuhusu jambo lile lile tuliongea ile siku, kwamba anamjali sana chifu kuliko yeye. Na nimemuuliza kuhusu mwanae vipi, ameondoka naye au kabaki? Kaniambia kaondoka naye. Ila kwa sasa sio muda wa kuongea jambo hilo, kwa sababu Kisarawe yupo ndani ya mlinda chifu. Akija kutusikia itakuwa shida. Ngoja niendelee kupeleleza, nikipata umbea mwingine nitakupatia. So unajua tena koo langu alikage na kitu.
Najua.
Wakalinga, nadhani umeshuhudia kila kitu kilichotokea pale. Kiukweli inaniuma sana. Yule binti namtegemea kwenda kuharibu mpango wangu. Sijapenda.
Kimungu, mimi nilikwambia toka muda na ukashindwa kunielewa. Nilikwambia yule binti ipo siku atatusaliti. Sasa ona, imebaki kidogo tumanywe Dizonga. Yeye kaja karibu mpango wetu. Nikanikela.
Mwakalinga, huu sio muda wa kulaumiana. Kweli binti nilikuwa namwamini na amenisaidia, lakini mpaka sasa sijui hata cha kufanya.
Kuna kitu nimekigundua.
Kitu gani iko?
Mimi naona tumteke Dizonga. Tukishamficha usimwambie mwanae yoyote yule kama tumeficha, na huyu Kitunzi wala asilijue hili swala. Ila ukimshirikisha mimi usinijue na wala usinishauri kwa kitu chochote kile. Kalagabaho.
Unahisi utafanikiwa mpango?
Kimungu wewe unaniamini?
Ndiyo, nakuamini.
Basi niachie mimi hili swala, lazima nilikamilishe. Maana nina hasira.
Sawa. Acha mpango nikuachie. Tunaweza tukaenda.